Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya Jumatano ya Majivu, leo tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2025. Masomo yetu katika siku hii, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yoeli sura ya 2 aya 12 hadi 18.
Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake, naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu? Pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake, na bibi harusi katika hema yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na waliye kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, waachilie watu wako, e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao. Kwani wasema kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la pili ni waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 20 hadi sura ya 6 aya ya 2.
Ndugu zangu, sisi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nilikusikia, siku ya wokovu nilikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa, tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la Injili takatifu linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6 na aya ya 16 hadi 18. Karibuni tusikilize somo la Injili takatifu. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako, e Bwana. Siku zile Yesu aliwaambia wafuasi wake, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yao, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali ili hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini. Na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wa taifa la Mungu, leo ni Jumatano ya Majivu. Kila mwaka kabla ya maadhimisho ya fumbo la Pasaka, Mama Kanisa anatupatia nafasi ya kutafakari juu ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo kwa kuadhimisha Jumatano ya Majivu, tunaingia katika kipindi kingine cha mwaka wa Kanisa, kipindi cha Kwaresma. Liturujia ya neno la Mungu katika siku hii inatualika kufanya toba na kuanza maisha mapya. Katika kipindi hiki cha Kwaresma, tuombe neema ya kupokea mwaliko wa Kristo anayetuambia tubuni na kuiamini Injili, ili sote tuweze kuupata uzima wa milele baada ya maisha haya hapa duniani. Kwa nini tunapakwa majivu katika paji la uso katika siku hii ya Jumatano ya Majivu? Katika siku ya Jumatano ya Majivu, waumini wanapakwa majivu yaliyobarikiwa katika paji la uso. Majivu haya yanatokana na matawi yaliyotumika katika Dominika ya Matawi katika mwaka uliopita. Kupakwa majivu katika paji la uso kuna maana kuu tatu. Kwanza, ni kama ishara ya unyenyekevu na utayari wa kufanya toba ya kweli, yaani metanoia. Pili, majivu yanatukumbusha kuwa maisha yetu ya hapa duniani yana mwisho, kwa kuwa mwili huu upo katika hali ya uharibifu na hivyo tupaswa kuwekeza katika uzima wa roho zetu. Tatu, majivu ni ishara ya mwanzo mpya, upya wa maisha yetu ya kiroho, upya katika mahusiano yetu sisi kwa sisi, upya katika mitazamo na fikra zetu, lakini zaidi sana upya katika imani. Siku hii yatukumbusha kuwa huruma ya Mungu ni kubwa kuliko dhambi na udhaifu wa mwanadamu. Mwenyezi Mungu yu tayari kumpokea yeyote aliye na nia ya dhati ya kuanza maisha mapya. Ni nini maana ya kipindi cha Kwaresma ambacho tunakianza sasa hivi? Kipindi cha Kwaresma ni kipindi katika mwaka wa kiliturujia wa Kanisa kinachotangulia maadhimisho ya fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni muda wa siku 40 kuanzia Jumatano ya Majivu mpaka jioni ya Alhamisi Kuu katika adhimisho la karamu ya Bwana. Kisha huanza sikukuu tatu za Pasaka, yaani Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu. Hata hivyo, mfungo huendelea mpaka Jumamosi Kuu na kuhitimishwa na vijilia ya Pasaka. Kwa nini tunafunga kwa siku 40? Siku 40 zatukumbusha mambo yafuatayo. Kwanza, ni muda wa maandalizi na mwanzo mpya. Tunajifunza kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristu aliyefunga na kusali kwa siku 40 usiku na mchana jangwani kabla ya kuanza rasmi utume wake. Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya kwanza hadi 11 na Injili ya Luka sura ya 4 aya ya kwanza hadi 13. Kumbe kila mmoja wetu anapata muda wa kufanya maandalizi kabla ya jambo lolote katika maisha yetu. Tunapaswa kukusanya nguvu za kiroho ili tufanikiwe katika kuanza upya na kufanikisha yale yote ambayo tunayafanya na kuwaza kila siku. Pili, siku 40 ni muda wa mabadiliko na kujaribiwa. Katika Agano la Kale tunamuona Musa akikaa mlima Sinai kwa muda wa siku 40, na baada ya hapo jambo kubwa lilitokea. Alipokea sheria ya Mungu. Tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 24 aya 18. Lakini pia wana wa Israeli walikaa jangwani kwa muda wa miaka 40. Na baada ya hapo jambo kubwa lilitokea, waliingia katika nchi ya ahadi. Kitabu cha Kutoka sura ya 16 aya 35.
Eliya alitembea muda wa siku 40 katika mahangaiko yake akimtafuta Mungu, na siku 40 alitokewa na Mungu katika mlima Horebu. Akapata nguvu mpya na kwenda kuendeleza kazi ya unabii. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 aya ya 8. Kumbe siku 40 za tukumbusha ni muda wa maandalizi, ni muda wa mabadiliko, ni muda wa kujaribiwa, lakini pia ni muda wa kukutana na Mungu na kupokea ahadi za Mungu alizosema nasi kwa nyakati mbalimbali. Kila mmoja anapata siku 40 hizi katika kipindi hiki cha Kwaresma za kufunga. Ni siku za mabadiliko, ni siku za kuweka nia ya kuanza upya, lakini pia ni siku za kujaribiwa, ni siku za kusubiri kwa matumaini kukutana na jambo kubwa katika maisha yetu. Jambo hili kubwa ni Kristo mfufuka, anayekwenda kufufua tena matumaini na imani yetu sisi wafuasi wake. Tatu, 40 ni namba kamilifu, ni muda wa kutosha. Kwaresma inatupatia muda wa kutosha kutathmini mahusiano yetu sisi na Mungu na kuanza tena upya. Lakini pia ni muda wa kutathmini mahusiano yetu sisi kwa sisi, katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika kazi zetu na kadhalika. Mwenyezi Mungu daima anatupa bado nafasi ya pili, anatupa muda wa kutosha ili tuendelee kunufaika na ahadi alizotuahidia. Kwaresma hii tusaidie kuwa tayari kutumia vyema muda na nafasi anazotupatia Mwenyezi Mungu ili tunufaike na ahadi zake kwetu. Mwisho, Kwaresma inatualika kusali, kufunga na kufanya matendo ya huruma. Somo la kwanza tulilolisikia kutoka kitabu cha Nabii Yoeli sura ya 2 aya 12 hadi 18. Kitabu hiki ni utabiri wa Nabii Yoeli katika taifa la Yuda lililokuwa linapitia katika wakati mgumu sana baada ya taifa hili kupata majanga mbalimbali ya asili. Kulikuwa na janga la nzige pamoja na ukame ambavyo hivi vyote vilipelekea hofu na mashaka makubwa kwa watu. Kutokana na majanga haya, watu walifikiri kuwa hukumu ya Mungu ilikuwa karibu, lakini hawakujua wafanye nini hasa. Nabii Yoeli anawasisitiza kutubu na kumrudia Mwenyezi Mungu. Anawasisitiza kukumbuka agano walilofanya na Mungu, na zaidi ya haya yote anawakumbusha kuwa Mungu ni mwenye huruma nyingi. Watakapotubu na kumrudia, basi Mungu atawabariki tena. Ndugu zangu, katika somo hili la kwanza tuna mambo manne ya kujifunza. Jambo la kwanza ni toba ya kweli. Katika somo hili la kwanza, Nabii Yoeli anasisitiza juu ya toba ya kweli, akiwaalika watu kufunga na kulia na kuomboleza. Zaidi sana anawataka kurarua mioyo, tendo linalomaanisha kwenda mbali zaidi ya mfungo wa kawaida wa kuonekana kwa nje. Kumbe kufunga tu kwa kulia, kusali na kuomboleza kwa paswa kuguse kabisa mioyo yetu. Ndugu mpendwa, mimi na wewe kila mwaka tunapata nafasi ya kufunga kwa siku 40 kabla ya kusherehekea mafumbo makuu ya ukombozi wetu. Ninapaswa kujiuliza, mimi mfungo wangu ni wa namna gani? Je, ninafunga tu kwa kutimiza wajibu kwa kuwa ni mwaliko wa kanisa kufanya hivyo, au nina kitu cha ziada zaidi ninachotarajia kunufaika nacho mimi binafsi katika mustakabali wa maisha yangu ya kiroho? Haya ni maswali msingi kila mmoja wetu apaswa kujiuliza. Ninaweza kufunga lakini bado nikawa mtu wa chuki, mtu wa visasi, mtu wa vinyongo, wivu, anasa, nisiyependa kupokea sakramenti za kanisa, nisiyependa kusoma neno la Mungu, lakini nimekutana na mfungo wa Kwaresma. Ninaweza kuonyesha tu kwa nje kwamba nimefunga, ila katika hazina ya moyo wangu bado maisha yangu ni yale yale ya zamani. Tumwombe Mungu atusaidie ili mfungo wetu utuletee manufaa ndani ya mioyo yetu, kisha mambo ya nje yote yatakuwa safi. Kama Yesu anavyotuambia, tusafishe ya ndani, nayo ya nje yatakuwa safi kabisa. Jambo la pili, Mungu yu tayari kutusamehe makosa yetu. Ni maneno ya Mungu mwenyewe anayewaalika watu wake kwa kinywa cha Nabii Yoeli kwamba nirudieni mimi, asema Bwana, kwa maana mimi ni mwenye rehema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa huruma. Mwenyezi Mungu hataki mtu yoyote apotee, bali anatutaka sote kumrudia kwa moyo wa toba ya kweli ili tupate kuokoka. Ndugu wapendwa, Mwenyezi Mungu anatupenda sana. Anatupenda kwa mapendo makuu. Upendo wake kamwe hausemi inatosha. Mungu aliye tayari kuwaacha kondoo 99 na kumtafuta mmoja aliyepotea ndiye mimi na wewe. Kwa njia ya Mama Kanisa Mtakatifu tunapata nafasi ya kujipatanisha na Mungu kwa njia ya sakramenti ya kitubio kila mara tunapoanguka dhambini na kushindwa kuishi kiaminifu amri za Mungu. Kwaresima hii tukumbushe ndugu zangu kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa mapendo anatutazama kwa jicho moja tu, ni jicho la upendo. Hatazami udhaifu wetu wala ukubwa wa wingi wa dhambi zetu, bali anatazama nia yetu ya dhati ya kuanza maisha mapya. Mwana mpotevu alifikiri moyoni mwake, akaamua kurudi kwa Baba. Kwaresima hii tusaidie kila mmoja afikiri moyoni mwake na aweke nia ya dhati ya kurudi kwa Baba, kwa kuwa Mungu anatupenda na anatutafuta sisi watoto wake. Fundisho la tatu, mwaliko wa pamoja wa kuanza maisha mapya. Nabii Yoeli anawaalika watu wote kutubu na kumrudia Mwenyezi Mungu anaposema, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na bibi harusi watoke vyumbani mwao, makuhani na wahudumu wa Bwana. Kumbe huu ni mwaliko wa watu wote. Haachwi hata mmoja kwenye mwaliko huu wa kufanya toba. Ndugu mpendwa, Kwaresma inatualika sote kutubu na kuiamini Injili ambayo kwayo tunaanza maisha mapya na Kristo mfufuka. Licha ya kwamba kila mmoja anapokea mwaliko kwa namna yake, tukumbuke kuwa ni mwaliko kwa watu wote. Tunapofunga na kusali, tuwakumbuke pia na wengine. Huenda wapo wengi ambao bado hawajakubali mwaliko huu wa Kristo, wapo wasiomwamini bado Mungu. Wapo pia walio katika mahangaiko mbalimbali ambao hawajui hata kama Kwaresma inaanza leo. Tuwakumbuke na wengine katika mfungo wetu. Tusali kwa nia maalum kwa ajili ya kuombea uongofu katika familia zetu, kuombea amani na mapatano katika mataifa yaliyo na vita na mapigano, kuombea haki na usawa kati ya watu, kuombea wagonjwa, maskini na wenye shida mbalimbali za roho na za mwili. Tusimwache hata mmoja wetu nyuma katika imani. Tutembee pamoja, tusimame imara katika familia moja, kwa kuwa sisi tu watoto wa Baba mmoja. Fundisho la nne ni toba ya kweli kama chanzo cha baraka. Sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji ilikuwa ni ishara ya kurudishiwa tena baraka za Mungu. Nabii Yoeli anawakumbusha watu na anatukumbusha sisi sote kuwa toba ya kweli inatupelekea si tu katika upyaisho wa kiroho, bali pia Mungu anatubariki hata kwa maisha yetu ya nje, sisi na familia zetu na jumuiya zetu kwa ujumla. Ndugu wapendwa, toba ya kweli inatusaidia kupokea neema na baraka za Mungu zitokanazo na maadhimisho mbalimbali tunayoadhimisha kila siku. Tunapokuwa katika hali ya neema, sala zetu zinaleta matunda. Sakramenti mbalimbali tunazopokea zinatuletea neema rohoni mwetu. Kumbe baraka hizi zinategemea hali ya kiroho ya anayezipokea. Zinakuja kwetu bure kabisa kutoka kwa Mungu, ila hali yangu ya kiroho ndiyo itaamua au zininufaishe au zisininufaishe. Tuombe neema ya Mungu ili daima tujiandae kiroho na tunufaike na neema na baraka mbalimbali tunazopokea bure kutoka kwa Mungu. Somo la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6 na aya 16 hadi 18. Ni sehemu ya hotuba ya Yesu mlimani inayoanza sura ya 5 hadi sura ya 7. Ni mafundisho ya Yesu juu ya kuishi maisha maadilifu. Yesu anatahadharisha juu ya unafiki, yaani kufanya mambo ili kuonekana kwa nje kuliko kuwa na uadilifu na utakatifu wa ndani. Katika kipindi cha Yesu, kufunga, kusali na matendo ya huruma ilikuwa ni mambo ya muhimu kabisa katika dini ya Wayahudi. Tukirejea katika kitabu cha Tobiti sura ya 12 aya ya 8. Matendo haya yalifanyika kama ishara ya nje ya uchaji kwa Mungu. Lakini baadhi ya watu, hasa Mafarisayo na waandishi, walifanya matendo hayo ili kuonekana na watu. Kumbe Yesu anatoa mafundisho hayo kutukumbusha kuwa ibada ya kweli na uchaji kwa Mungu vyapaswa kubadili utu wetu wa ndani, wala sio kwa ajili ya kujionyesha kwa watu.
Katika somo hili la Injili tuna mafundisho matatu ya kujifunza. Kwanza, Yesu anatufundisha namna ya kufanya matendo ya huruma. Yesu anatusisitiza kuwa macho kwamba tusifanye mema ili tuonekane na watu. Tunapotoa sadaka tusipige panda mbele yetu ili kutukuzwa na wao. Sadaka yapaswa kuwa jambo langu mimi na moyo wangu na Mungu wangu. Ndugu wapendwa, kufanya matendo ya huruma kwetu sisi pia ni moja kati ya mambo makuu tunayoalikwa kufanya katika kipindi hiki cha Kwaresma. Kila mmoja wetu anaalikwa kujitoa sadaka, kufunga kwa ajili ya kuwasaidia wenye shida na wahitaji kuliko sisi. Wapo wengi wasio na chakula, wasio na mavazi, wasio na malazi, wanahitaji tone la upendo kutoka kwangu mimi na wewe. Yesu anatuonya kuwa tufanyapo matendo haya ya huruma, hatupaswi kujikweza sisi, bali twapaswa kufanya kwa nia njema na dhamiri safi, ili Mungu atukuzwe nasi tutakatifuzwe. Fundisho la pili, Yesu anatufundisha namna ya kusali. Jambo la pili, Yesu anatufundisha juu ya kusali kwamba msalipo msiwe kama wanafiki. Wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini. Katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa kujibidiisha katika kusali, na tusalipo, Yesu anatualika kuingia katika chumba chetu cha ndani, yaani kuwa karibu kabisa na Mungu, kusogeza moyo wetu karibu kabisa na Mungu wetu. Tunaalikwa kuwa na mawasiliano ya karibu kabisa na Yesu, Baba yetu anayetupenda na anayeona undani kabisa wa moyo wa kila mmoja wetu. Yeye mwenyewe anatujibu sala zetu tunapomwendea kwa moyo mnyofu. Tusisali ili tuonekane na watu. Ukristo wetu usiwe tu wa mambo ya nje nje ambayo hayana madhara yoyote katika utu wetu wa ndani. Jambo la tatu, Yesu anatufundisha namna ya kufunga. Katika sehemu ya mwisho ya Injili, Yesu anatufundisha namna tunapaswa kufunga. Baadhi ya watu katika kipindi hiki cha Yesu walifunga kwa namna ambayo kila mtu alitambua kuwa wamefunga. Yesu anawaita hawa ni wanafiki. Anatuasa tufungapo mtu yoyote wala asijue kuwa tumefunga, kwa kuwa mfungo wapaswa kuwa jambo lako binafsi la kiroho kati yako na Mungu. Katika Kwaresma hii kila mmoja anaalikwa kufunga. Mara nyingi tunafunga pengine vile vitu tunavyovipenda sana, tunajikatalia ili kutoa sadaka na kujifanyia mazoezi yetu ya kiroho. Tufanye jambo hilo kweli katika muktadha wa kiroho. Sio lazima kila mtu ajue kwamba mimi nimefunga. Mfungo haupaswi kuonekana kama ni mzigo kwetu, bali njia yetu ya kujiweka karibu zaidi na Mungu. Tukizingatia mambo haya matatu anayotufundisha Yesu, yaani kuhusu kutoa sadaka, kufunga na kusali, basi anatuahidia neema na baraka. Tukizingatia mambo haya anayotufundisha Yesu, basi mfungo wetu utatuletea faida na matunda mengi katika maisha yetu ya kiroho na maisha yetu ya nje pia. Somo la pili kutoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya 20 hadi sura ya 6 aya ya 2. Mtume Paulo anawaasa Wakorinto na anatuasa sisi sote mambo yafuatayo. Kwanza, anatualika kujipatanisha na Mungu kwa njia ya sakramenti ya kitubio. Pili, anatukumbusha thamani ya sadaka ya Kristo. Yeye ambaye hakujua dhambi alikubali kujitoa kwa ajili yetu sisi wenye dhambi, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu. Anatualika nasi kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Jambo la tatu, anatuasa tuipokee neema hii kutoka kwa Kristo ili ifanye kazi ndani mwetu. Pasaka hii, ndugu zangu, iwe na maana katika maisha yetu ya kila siku. Kila siku ni siku ya wokovu, kila siku ni wakati uliokubalika. Ninawatakia nyote mwanzo mwema wa kipindi cha Kwaresma. Niliyowaletea tafakari hii ni mimi Padre Bonaventure Maro, misionari wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu. Tushirikishane tone la upendo.